Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu popote pale mlipo, mimi nimerejea tena na sikuwa na njia nyingine baada ya kupata tatizo ama taarifa ya huyu ndugu yetu kama ambavyo unavyomuona. Sikuwa na njia nyingine yoyote ile, lakini pata taarifa awali nikajaribu kumpa maelekezo nini afanye ili aweze kupata msaada, lakini hakuweza kufanikiwa. Nilimpa njia hiyo kwa sababu mimi nipo Shinyanga na yeye yupo Dar es Salaam, hivyo hakuweza kufanikiwa katika zile njia ambazo nilizomwelekeza. Nikamwambia atafute mtu amfanyie rekodi ili aweze kunitumia na mimi nitoe maelezo kwa niaba yake ili muweze kumsaidia. Huyu ndugu yetu kama ambavyo mnavyomwona hali yake ya sura pamoja na macho. Hapo amefanya usafi, lakini wakati wote yeye anatokwa na uchafu katika macho. Ana maumivu makali, lakini hapati muda wa kulala kutokana na maumivu. Uthibitisho, amekwenda katika hospitali ya rufaa Muhimbili kwa ajili ya kufanya vipimo. Alipata msaada kidogo, akafanyiwa vipimo na vipimo vimeonyesha kwamba anatakiwa afanyiwe upasuaji wa haraka sana, kwa sababu hali hiyo yaweza kumpelekea kupata saratani kwa maana ya kansa. Na tunajua maradhi haya ni makubwa, japo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ni mweza wa kila kitu, hakuna linalomshinda. Kwa hivyo tushikamane ndugu zangu. Huyu ndugu yetu halali, hapati usingizi, ana maumivu makali, wakati wote anatokwa na uchafu katika macho yake, kwa maana ya usawa unamtoka. Atakiwa apate matibabu ya haraka baada ya kufanya kipimo cha CT scanner. Kama nilivyosema, madaktari walimwambia anatakiwa afanyiwe upasuaji wa haraka na apate tiba ili kuzuia asije kupata kansa au saratani. Kwa wale ambao watakuwa umejaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kiasi chochote kile anatakiwa apate 1,500,000 ili apate matibabu kamili. Tungefanya bima, lakini bima inachukua muda mrefu, na shida yake alionayo anatakiwa afanyiwe operation haraka ili kuzuia shida ya saratani. Namba zake hizo ambazo zinazoonekana, waweza kumpigia ama kumtumia chochote, lakini pia namba zangu ambazo mara zote wanapenda kuzitumia katika kuhakikisha tunachanga sote kwa pamoja, basi tutamfikishia sadaka hiyo na tutaweza kurejeshea. Mwisho, yule ambaye tulifanya naye interview hivi karibuni, Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia tumeweza kumkatia bima kwa michango yenu ambayo mliojaliwa kuituma. Kwa hakika Allah atakulipeni, na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akufanyie wepesi katika harakati zenu, na kama mna wagonjwa pia namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala waponye na wafungulieni riziki na wakingeni na kila aina ya shari. Mrisho Athmani kutoka Shinyanga.